Kwa sababu utakuwa umebeba kitu cha dhamana ambacho kinaweza kukupitisha mahali palipo pa hatari. Kwa hivyo watu wengi wanakosa kusimama imara kwa sababu wanakosa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu sio jambo ambalo unaweza kununua, ni jambo ambalo utalipata kwa kugharamika katika maombi. Kwa hivyo watu wengi utamani tu ya kwamba wapate nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wenyewe ni wadhaifu. Hawawezi kuchukua nafasi ya kuomba, hawawezi kuchukua nafasi ya kufunga. Kwa hivyo wanazungumzia tu kuhusu kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini jambo lile hawawezi kulipokea kwa sababu hawana ile bidii ya kuitafuta. Lakini unaweza kulipokea na ni jambo rahisi. Kunena kwa lugha ni jambo rahisi tu. Unaweza kunena kwa lugha na unaweza kutenda mambo makubwa ya Roho. Sio jambo ngumu, ni kwamba ujiachilie kwa Mungu. Jiachilie tu katika ibada na utaona kwamba umepokea hilo jambo. Na hilo ndio jambo ambalo ni la dhamana sana, ambalo hata shetani analiogopa, kwa sababu ukiwa katika Roho unapigana na shetani mpaka anatoroka. Lakini kama hauko katika Roho, shetani anakuwa wa kukutesa kila wakati. Kwa hivyo vita vyetu lazima tujue ya kwamba ni vita vya kiroho na ni lazima tujazwe na Roho Mtakatifu ili tupate kupigana vita hivyo. Kwa hivyo nataka tuzungumzie katika kitabu cha Matendo, mlango wake ni wa pili. Nitasoma pia, nitaruka mistari. Nitasoma alafu nitaruka pia mpaka mstari wa 17. Matendo ya Mitume mlango wake ni wa pili. Kwa hivyo nasoma kuanzia pale kuendelea. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, mkutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa Mvinyo mpya. Nitaruka mstari wa 17 kuendelea pia. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataota maono, na wazee wenu wataota ndoto. Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitazitoa ajabu katika mbingu juu ya na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa. Naomba. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno hili, utanitumia kama mtumishi wako ili watu wako wapate kuelewa neno lako. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo, neema yako itutoshe tunaposhiriki neno lako. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo tunazungumzia habari kubwa ya Roho Mtakatifu, na tunaona watu ambao walikuwa katika kanisa, Roho Mtakatifu wakati alipoingia katika kanisa. Kwa hivyo ilikuwa kama upepo ambao ulikuwa unavuma na ikaingia katika kanisa, na watu wote wakaanza kunena kila mmoja katika lugha. Kwa hivyo ilikuwa jambo la kushangaza kwa watu wengi waliokuwa nje ambao walisikia habari hiyo. Na habari ya Roho Mtakatifu, hata watu wengi wanapoisikia ushangaa, na wengine wanaona ni kama ni mzaha. Kwa hivyo ni kwamba watu waliona ni kama hawa watu wamekunywa kileo, yaani wamekuwa walevi kwa kunywa kileo. Lakini sio hivyo, ni kwamba ni Roho Mtakatifu aliingia katika ile kanisa ambalo walikuwa wanaomba. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huja wakati anatumwa kuja na kujaza watu wa Mungu hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini hawezi kuja tu kama haujajiandaa, kama haujakuwa tayari. Lazima uwe umemtafuta kwa bidii, ndio atakuja ili apate kukujaza na uanze kuingia katika Roho na kunena katika Roho. Kwa hivyo watu wengi wametamani sana kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini hawajagharamia kulipia hicho kipawa. Na unaweza kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu katika kuomba, kukesha, kufunga na kuomba na kukaa mbele za Mungu kila wakati. Hiyo ndio itakusababisha upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Na utanena kwa ndimi kwa njia iliyo rahisi. Na mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu katika maombi yake ama katika huduma yake hawezi kuchoka, kwa sababu Roho Mtakatifu anazidi kumjaza nguvu za kuendelea. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu anaweza kuimba hata kutoka asubuhi mpaka jioni na hajachoka, na bado anaendelea hata usiku.
Ni kwa sababu ile nguvu ya Roho Mtakatifu inamtia nguvu ili apate kuendelea. Na katika hali ya kuomba pia, ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, basi utaendelea tena katika hali ya kuomba bila kuchoka. Unaweza kuanza kuomba usiku kama saa 1 na utashtukia umefika tena saa 1 ya asubuhi, na bila kuelewa hiyo masaa imeenda kwa njia gani. Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, ujue kwamba una uwezo wa kupigana na kila pepo zilizo katika anga na zitakutii, kwa sababu una nguvu kuliko hizo mapepo zilizo katika anga. Lakini mara nyingi tunashindwa kwa sababu hatuna hizo nguvu, na kwa hivyo tunaweza kuomba dakika chache na tunazimia ama tunachoka, hatuwezi kuendelea. Hata unaweza kuona ya kwamba hakuna mtu mmoja ambaye anaweza kuomba zaidi ya lisali moja na awe anaendelea tu katika maombi. Watu wengi ukiangalia muda wao wa kuomba ni dakika 10 ama dakika 20. Hata 20 sio rahisi uhakikishe ya kwamba anakosa mambo ya kuomba, na anapoingia katika maombi anapata kuwa na mawazo katika maombi yake. Kwa hivyo yeye anaomba, shida alizo nazo zinakuwa na uzito kuliko yale maombi anaomba. Kwa hivyo anaweza kuomba dakika 20, dakika 10 ama dakika 15 ama dakika 5. Kwa hivyo hayo ni maombi ambayo haujakuwa mbele za Mungu. Ni lazima uwe mtu wa kuomba na uchukue muda katika maombi. Hapo ndio utaanza kuwasiliana na malaika, na hapo ndio utaanza kuwa na maono ya mbinguni, na hapo ndio utaanza kuona zile mbinu ambazo shetani anatuma kwako na mishale ambazo anasukuma kwako, na unaweza kuzipinga. Lakini kama haujafika katika hiyo kiwango, ndio unaona kwamba unaweza kung'ang'ana katika hali ya kuomba, lakini hauoni kama unapenya. Kwa hivyo tunaweza kupenya katika huduma yetu, tunaweza kupenya katika maombi tukijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tamaa yako ukiingia katika ibada, uwe mtu wa kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Hata usitamani mambo mengine yote yenye unaona, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu, sababu hiyo ni kama dhahabu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yale mambo mengine ambayo unahitaji utayapokea tu kwa urahisi, kwa sababu una uwezo wa kunena na anga, na anga inakusikia na anga inakutii. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza saidia sana katika maisha ya Ukristo, na unaweza kuwa katika kiwango kingine kushinda wale wenye unakaa nao, na katika hiyo kiwango ndio unaweza kuona mabadiliko ama kuona kwamba unaweza fanya jambo ambalo watu wengine hawawezi kulifanya, kwa sababu tunapoishi maisha ya kawaida tunaishi tu maisha ambayo watu wengine wanaponena mambo hata wewe unaungana nao katika yale mambo. Kwa hivyo inakuwa kwamba hali ama kiwango chao ndicho kiwango ambacho pia wewe uko. Lakini wewe uliyeokoka haustahili kuwa kiwango kimoja na wale watu ambao unakaa nao ama watu ambao ni wa mataifa. Lazima matamshi yako iwe tofauti, kwa sababu wewe una uwezo wa kunena na anga. Wale hawawezi kunena na anga kwa sababu hawajakubalika, lakini wewe umekubalika, unaweza kunena na anga. Hata unaweza kunena na mvua na mvua ikose kunyesha, kwa sababu uko na mamlaka ambayo umepewa katika ulimi wako. Lakini lazima ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hizo nguvu ndizo tunahitaji kuwa nazo. Tunahitaji kutamani hizo nguvu usiku na mchana. Hata katika ombi lako uombe Mungu ya kwamba akujaze tu na nguvu za Roho Mtakatifu, ili utapata kuwa na upenyo katika hali ya maisha yako. Kwa hivyo mambo mengi utayapokea na mambo mengi Mungu ameyaachilia tu yako katika anga. Kwa hivyo yale mambo unayoyatafuta imeachiliwa, iko katika anga. Na wakati utakuwa na Roho Mtakatifu na upate kunena na anga, utaona mambo hayo yakianza tu kuanguka kwako. Utakuwa unatamka tu jambo na unaona hilo jambo linatendeka. Kwa hivyo hata watu watashangaa wewe ni mtu wa aina gani? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Sababu ukiunganishwa na Roho Mtakatifu utakuwa umeunganishwa na ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo chochote unachonena kinaunganika mpaka mbinguni, na ni lazima kitendeke. Lazima kitendeke kwa sababu umeunganika na mbinguni. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo tunatamani sana ya kwamba Mungu atujalie na Mungu atujaze nalo, kwa sababu hilo ndio litatuwezesha kusimama. Na katika huduma nyingi ambazo zimesimama imara na zimeinuka sana, unapoangalia sana utapata 3/4 ama nusu ya wale wenye wako pale wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wanapopigana katika anga ya mapepo, wanashinda yale mapepo kwa urahisi, kwa sababu wote wana silaha ya kupigana na uwezo wa shetani. Kwa hivyo vita zinaposukumwa katika huduma, zinapatana na watu ambao wako tayari kupigana na hizo vita. Kwa hivyo huduma haiwezi kugandamizwa na shetani, kwa sababu kuna watu walio katika ile huduma ambao wako tayari kupigana na shetani. Lakini mara nyingi huduma inagandamizwa ama inaumizwa na shetani kwa sababu hakuna watu walio tayari kupambana na mishale ambazo zinatumwa katika ile huduma. Na ile mishale ambayo shetani anatuma katika huduma ni mishale zilizo mizito ambazo zinashinda wale walio katika huduma ambao hawawezi kupigana nazo. Kwa hivyo shida ni kwamba ni lazima kiwango kikubwa cha walio katika ibada wajazwe na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio itawezesha hawa kuwa na uwezo wa kupigana na yule adui ambaye anasukuma katika huduma ili kuangamiza huduma. Hawa ndio wataweza kukabiliana naye na yule adui atashindwa. Kwa hivyo katika ombi letu ni kwamba tutamani sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Na ingawa watu wengi wakati nguvu za Roho Mtakatifu zinapenya kuingia katika mioyo zao, wengine wanafanya mioyo zao kuwa migumu, na hizo nguvu zinahitaji ujiachilie tu ndio ziingie ndani mwako, ndio utakuta ya kwamba unanena katika lugha ambazo hauelewi. Hizo ni lugha za mbinguni ambazo zitakuwa zimeachiliwa katika kinywa chako. Kwa hivyo utakuwa na uwezo zaidi wa kunena na anga.
na anga itakusikia. Kwa hivyo lazima unapohisi nguvu sio za kawaida katika hali ya maombi, tukiomba sana usikie, uhisi kuna nguvu za zisizo za kawaida ambazo zinaingia ndani mwako, ambazo zinakupeleka ni kama unataka kuanguka, ni kama yani umekosa kujielewa. Ujue ni nguvu za Roho Mtakatifu, na zinapoingia ndani mwako basi zitakutia nguvu na utakuwa na ujasiri, utakuwa hodari katika mambo ya kiroho. Kwa hivyo tunaweza simama imara katika mambo ya kiroho tukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na hizi nguvu ndizo zinawezesha watu wa kiroho kusimama na kutenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya Mungu iliyo mbele yetu inahitaji Roho Mtakatifu ndiposa tuweze kuitimiza. Ndio naona kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu anakukumbusha. Hata mara nyingi watu wengi huweka alarm katika simu zao ndio waweze kuamshwa. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu na wakati unalala unamwambia akuamshe kwa wakati unaofaa kwa sababu ya huduma ulio nayo, utapata Roho amekuamsha ile masaa umemwambia. Pengine utasikia tu mwili wako umechoka, lakini atakuwa amekuamsha ile saa tu ulisema. Kama ni saa 8 itakuwa tu ni saa 8. Kama ni saa 9 ni hiyo tu. Yeye atakuamsha, yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo lazima uunganike na Roho Mtakatifu, ndiposa mambo yale unayoyatamani uone kwamba inafanyika. Unanena jambo na linafanyika. Ndio unaona kwamba tunanena mambo na hayawezi kufanyika kwa sababu hatujaunganika na ile neema, hatujaunganika na ufalme wa mbinguni, hatujaunganika na anga ya mbinguni. Ndio mambo mengi yanakuwa mazito, ndio mambo mengi yamekuwa magumu mbele zetu. Lakini tukiunganika na Roho Mtakatifu utaona kwamba jambo unalolinena linatendeka tu pale pale na itakuwa vyema. Kwa hivyo ni kwamba Roho Mtakatifu atakuwezesha, hata anaweza kukuongoza kama kuna mahali unaenda na kuna hatari mbele, atakuongoza mpaka uepuke ile hatari iliyo mbele yako. Na kuna mambo mengi tu ambaye atakuwezesha, atakuongoza, na utashangaa hata unaposhuhudia wengine jinsi umeepukana na mambo yale. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameunganika na wewe na hatakubali upate kuaibika. Ni lazima atakuongoza katika kila njia, ni lazima atakutetea katika kila njia, kwa sababu ulimkubali akaingia ndani mwako, naye ndiye anayekuongoza. Kwa hivyo tunaweza enda mbali tukimruhusu huyu Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu na atumike ndani mwetu. Lakini kama hatutamruhusu aingie ndani, basi tutafanya kazi ya kung'ang'ana, tutafanya kazi ya kuchoka. Ndio naona watu wengi hata kufikia saa kama hii bado hawajafika katika ibada. Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu hautakuwa na amani katika nyumba. Ni lazima utasikia ni kama lazima utoke. Hauwezi kukaa katika nyumba mpaka saa hii kama Roho Mtakatifu ako ndani mwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusumbua mpaka utoke mapema, na utakuwa katika ibada ya Mungu kwa wakati ambao unafaa. Kwa hiyo unaona kwamba mafunzo kama haya yangekuwa yamepata watu wengi ambayo wanaisikia ili wapate kuitia katika matendo na wapokee Roho Mtakatifu.
Lakini unakuta kwamba ni watu wachache ambao wanayapokea, na wale wengi ambao watakuja baada ya mafunzo, utaona bado ile shida ambayo wako nayo inaendelea tu kuwa hivyo. Lakini wangekuja mapema, hiyo shida inaweza kuondoka, kwa sababu watabadilisha maisha yao, waanze kutafuta Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu atawasaidia katika kuingia katika ibada mapema, atawasaidia sana waingie mapema. Kwa hivyo lazima sisi ambao tumeingia mapema pia tuendelee kutafuta huyu Roho. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba hii kanisa nusu yake ikiwa imejazwa na Roho Mtakatifu, nusu yake itakuwa kwamba ni kanisa iliyo na moto. Hata mtu akitoka kule nje anapoingia, yani anasikia ni kama amepotea, anahisi kuna mabadiliko, sababu ni kama amepotea. Na hiyo ndio Roho Mtakatifu, na ule uwepo ndio tunatamani uwe mahali hapa, ili hata mtu akiingia pale anasikia kama, yani anahisi kama mwili wake umebadilika, ako katika anga tofauti. Lakini hiyo ni gharama ya Roho Mtakatifu. Lazima tutafute Roho Mtakatifu kwa bidii ili tufike hiyo kiwango, na hicho ndicho kiwango ambacho tunatarajia tufikie, ili hata ukiwa katika ibada unasikia ukiwa na furaha. Ukiwa katika ibada unasikia hata ibada isiishe, uendelee kukaa katika ibada. Lakini mara nyingi unakuta watu wanaona kama wameboeka na ibada, wamechoka, yani wanatamani tu ibada inaweza isha saa ngapi niende nyumbani. Ni kwa sababu hauna Roho Mtakatifu mwenye atakufurahisha kukaa katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo lazima tutafute katika maombi ambayo tunaomba, tutafute nguvu za Roho Mtakatifu ili zipate kutujaza, tupate kuwa na uwezo wa kusimama imara. Kwa hivyo mstari wa 17 ilisema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo linatokana na Roho Mtakatifu. Na Mungu anasema kwamba anaahidi hilo jambo juu yako. Kwa hivyo ni jambo ambalo naweza kulipokea, sababu Mungu akiahidi utapata kitu fulani, ni lazima utapata kwa sababu ameahidi. Kwa hivyo ana uwezo wa kuachilia hiyo roho iingie ndani mwako. Kwa hivyo ni wewe tu kujiandaa na kujiachilia, aachilie ingie ndani mwako, uanze kutumika vile anavyonena mahali hapa, ya kwamba wataona maono na wengine wataota ndoto. Kwa hivyo hayo mambo yatakuwa katika kanisa, ya kwamba utasikia mtu anasema nimeona hivi, nimeonyeshwa hivyo, nimeota hii ndoto. Hiyo ndio utaona kwamba ndio itakuwa mambo yaliyo katika kanisa kwa wingi, kwa sababu ni kanisa ambalo litakuwa Roho Mtakatifu anatembea pale, na kwamba watu wanaonyeshwa mambo makubwa, mambo mazito kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika ombi letu ni kwamba tutamani sana kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu tutaona mambo makubwa na tutaona mambo mengi na tutaenda katika hatua kubwa. Kwa hivyo hatua ambayo Mungu anataka tuende sio tu hapa karibu, anataka tuwe katika kiwango cha juu, na hicho kiwango tutakifikia kama tumejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo namalizia. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno hili, utazidi kututia nguvu tunapozidi kutafuta katika madhabahu.